Sio ofisi yako, tunaweza kusaidiana kwa pamoja, dawati na kadhalika na kadhalika. Tunafanyaje kazi?
Kwanza kabisa nipende kushukuru kwa kupata fursa hii ili tuweze kuongelea masuala haya, kwani katika manispaa ya Moshi na kwa mkoa mzima wa Kilimanjaro matukio haya yamekuwa yamekithiri kupita kiasi, na katika ofisi yetu ya ustawi wa jamii tunapokea matukio mengi ya ulawiti na ubakaji. Miaka 3 anafanyiwa ukatili wa kulawitiwa na kubakwa na baba hapa miaka 50 mpaka 60 mpaka wazee. Sasa sisi tunashirikiana na dawati la jinsia Moshi kwa ajili ya masuala ya ukatili, na wakati mwingine unakuta mambo yanaweza kafeli kutokana na familia kuto kushirikiana na sisi. Unaweza wewe afisa ukajitahidi ukafuatilia swala hili kwenye kuanzia ngazi ya familia, lakini mwisho wa siku unakuta unakwama kutokana na kuto kupata zile taarifa halisi. Kama kuna mjumbe mmoja hapa aliyesema kwamba utakuta matukio kama haya yamefanywa labda na ndugu wa karibu kabisa, labda mjomba, na wakati mwingine matukio kama haya yanaweza kafanywa na watoto kwa watoto wenyewe, na ndio maana sasa hivi tuna mahakama ya watoto ambayo yanashughulikia masuala mazima ya ukatili wa kulawiti, ubakaji na mambo mengine yanayohusiana na ukatili ya watoto kwa watoto. Tuna mahakama ya watoto, kama mlikuwa mfahamu basi leo mtafahamu. Na sisi kama maafisa ustawi wa jamii lazima tushiriki mahakamani kwa ajili ya kusimamia masuala mazima ya hayo. Lakini taarifa zingine tunazipata kupitia kwa walimu mashuleni. Utakuta mtoto labda ameshindwa kusema nyumbani, labda aliyemfanyia ukatili huo labda ni baba yake mzazi kabisa. Mtoto anashindwa kusema anashindwa kumwambia mama, anakuja kumwambia mwalimu. Sasa mwalimu inabidi sasa aweke ushirikiano wa karibu na ofisi ya ustawi wa jamii, anashirikiana na sisi katika kutoa taarifa. Wakati mwingine mwalimu naye anaweza akawa na hofu, akihofia kwamba familia kama familia yenyewe haina ushirikiano. Mwalimu mwenyewe anakuta anajitoa, anamfuatilia huyo mtoto. Sasa ushirikishwaji unakuja pale kwa mzazi. Je, mzazi kama mzazi swala hili analipokeleaje? Hapo ndo panapoanzia shida hapo. Laiti mzazi angekuwa na ushirikiano baada ya mtoto kutoa taarifa kule shuleni, ingetusaidia, ingewasaidia walimu na ingesaidia sisi maafisa ustawi wa jamii tuweze kumsaidia mtoto kama huyo, kwa sababu kama amefanyiwa ni shuleni, labda mtoto kwa mtoto mwenyewe pale shuleni, itakuwa ni vizuri, itakuwa ni ngumu kwa mtoto kuweza kusoma pale shuleni, sababu kuna ile hali ya kujikataa. Mtoto hawezi kusoma pale shuleni, amefanywa na mtoto mwenzie, bado wanafunzi wenzake wanamnyanyapaa mtoto kama huyo. Kwa hiyo utakuta ule utulivu wa kutulia kusoma inakuwa ni nguvu, sababu inakuwa wanafunzi wenzake wanamtangaza, labda taarifa zinakuwa zimefika katika watoto kwa watoto wote pale shuleni. Kwa hiyo sasa mtoto kama huyo inakuwa ni ngumu yeye mwenyewe kuweza kusoma pale shuleni. Lakini sisi tuna uwezo wa kushirikiana na walimu, kushirikiana na wazazi kumtafutia mtoto shule sehemu nyingine ili mtoto huyu aweze kusoma.
Siku 90 zimeshapita, mtoto anafutwa. Na kitu kingine pia, kama mwenzangu alivyoelezea, labda ukatili ulifanyika pale pale shuleni. Kwa hiyo ningeomba msiishie tu ukiona labda kule umekwama kwa mwalimu, njoo pia ofisi ya ustawi wa jamii. Tumefanya kazi na watoto wa namna hiyo wengi sana.
Kama ambavyo wenzangu wametangulia kuongea, na visa vingine ambavyo tumevisikia ni visa vya kweli. Ukatili kwa sasa si mkoa wa Kilimanjaro tu, naweza kusema Tanzania nzima, limekuwa ni janga kubwa, ni janga la kitaifa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa sisi kama dawati, jamii, taasisi zisizo za serikali, kwa pamoja tuweze kushirikiana ili kutokomeza janga hili la ukatili na unyanyasaji hasa kwa watoto. Kama ambavyo wamekwisha kusema kwamba mambo yanayosababisha ukatili ni pamoja na ulevi wa kupindukia, lakini umaskini, lakini pia tamaa. Kama ambavyo amesema pale yule mwenyekiti wa soko, unakuta tamaa iko mara mbili. Unaweza ukakuta iko kwa familia, kwa maana ya mlezi, hususan mlezi ambaye analea watoto wengi ambao wanabakwa, ni unakuta wanaishi na bibi, kama ambavyo amesema bibi ana miaka mingi. Kwa hiyo mtu anaweza akamrubuni kwamba nitakupa sukari, chumvi, lakini mwisho wa siku inakuja kuleta athari kwa mtoto yule mdogo ambaye anaishi naye.
Hata kama unataka utajiri, utajiri utazikwa nao, lakini utambue pia kuna adhabu ya Mungu hapa duniani. Unaweza ukawakimbia polisi, unaweza ukaikimbia mahakama, unaweza ukakimbia magereza, lakini kwa Mungu unaweza ukamkimbia Mungu. Kwa hiyo haya tunawaambia watu tuishi katika hofu ya Mungu, na mimi na imani tukiishi katika hofu ya Mungu jamii yetu itaishi kwa amani.
Ni kweli kabisa matendo haya yanaonekana kukithiri pale ambapo Mambo kama ya ulevi ambayo yanaleta kutokujitambua yanakuwa kwenye jamii, na lile pia la wazazi na walezi kuwa bize kiasi kwamba hawajui tena jinsi ambavyo mwenendo wa watoto wao ulivyo, habari ya kutwa nzima ilivyokuwa. Kumbe kuna matendo ya kikatili ambayo yanakuwa yanaendelea. Na kama wanavyosema mwanafalsafa mmoja aliyesema kwamba kunyamazia ukatili ndio ukatili wenyewe.
Jambo la kwanza, natakiwa ripoti polisi. Kuna namba za viongozi, kwa mfano RPC, OCD, OCS, wanakuwa na namba zile za jumla zile ambazo zinajulikana. Lakini vinginevyo mtoto anapofanyiwa ukatili anatakiwa afikishwe polisi mara moja, apewe PF3, apelekwe hospitali. Akishachekiwa na daktari anakuja, tunafungua kesi, tunafuatilia kuanza kumkamata mtuhumiwa na kufanya prosesi nyingine.